Wajua wengi wanashangaa mbona wanawake wa Kimijikenda ni wakakamavu.
Mm.
Tunajiamini, tunachapa kazi, hatuogopi.
Ndiyo. Mm-hmm.
Kama ni kusema tuko mstari wa mbele.
Mm.
Mangumi vile vile ukija ovyo ovyo unatukuta tuko ngangari.
Kabisa. Ndio maana unajua mkoloni kule pwani alifukuzwa vipi?
Naam. Naam.
Kuna mzungu mmoja alizabwa kofi na Mekatilili live live mbele ya umma.
Nakwambia akaona vista.
Hakujua avue masuruali ama atoe mahando.
Ndio hapo sasa. Ndio maana tuko hivi tulivyo, lakini hatutaki kusema mengi. Kuna dada yetu, mama yetu, kiongozi wetu ambaye alitufungulia njia kuanzia kitambo, anaitwa Mekatilili wa Menza.
Na haya hapa katika makala yake leo ya Huku Kwetu, watu wanamsherekea kule Kilifi katika sherehe maalum za Mekatilili Menza. Mwanamke huyu alipasua mbarika ya kuwa msichana wa kwanza wa jamii ya Wagiriama kuhusishwa na uongozi. Mbona alikuwa mwanamke mashuhuri sana katika historia ya Kenya? Mekatilili wa Menza alithubutu kumzaba kofi mkuu wa utawala wa Uingereza mkoloni Arthur Champion wakati wa ukoloni. Na kwa ajili hiyo kila mwaka jamii ya Wagiriama huandaa sherehe maalum ya kitamaduni kwa ajili yake.
Mekatilili Menza tunasherekea ni shujaa wetu.
Tunasherehekea kwa kawaida yake saa zote. Ikifika hapa mwezi wa 8 tarehe hii ni tuwe tuko hapa matanga yake ya zamani, tuko hapa.
Sherehe hizi hujumuisha wazee wa Kimijikenda mashuhuri kama wazee wa kaya.
Wazee wetu waumizwe hata chembe. Nataka kuwashukuru wale wenzetu ambao wamesikia huko kando kando mwito wetu kwamba hatutaki wazazi wetu wauawe kinyama kama wakati uliopita, na hakika.
Hufanya tambiko maalum la kuchinja na kuandaa nyama za kiasili kama vile sungura mwitu, mbuzi na hata vizora. Ngoma za kitamaduni za Ilungu na Mwanzele za Kigiriama lazima zirindime usiku kucha. Huyo Mekatilili alipenda kuzicheza na kufunza wenzake. Kinywaji maalum cha tembo la mnazi hugawanya miongoni mwa wazee na vijana pia kufunzwa kunywa, kwani ni kinywaji cha asili. Sherehe hizi hufanywa mashambani huko karibu na msitu, kwani baada ya Mekatilili kuvurugana na wabepari walimchukua na kumficha mwituni kabla ya kumtafutia gereza na kumfunga huko Kisii. Na kwa ajili ya kumbukumbu maalum za kumkumbuka shujaa huyu wa kike, mnara maalum wa ushahidi wake alipokufa na kuzikwa ulijengwa miaka michache iliyopita.